Makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Tunataka maendeleo ya dayosisi hii yaende sambamba na maendeleo ya jiji na mkoa wetu wa Dodoma. Katika hatua nyingine, nimpongeze sana Baba Askofu Dr. Dickson Chilongani kwa kuandika kitabu kiitwacho Dodoma kuwa Jiji na Ujio wa Serikali, Fursa na Changamoto kwa Wakazi na Wenyeji wa Dodoma na Kanisa. Na ni imani yangu kwamba nami nitapata kopi, lakini nanyi waumini mtakisoma vizuri ili muone changamoto na fursa zilizomo katika serikali kuja hapa. Nikizungumzia ujio wa serikali hapa Dodoma, nadhani sote humu ndani ni mashahidi wa jinsi jiji hili linavyobadilika siku hadi siku. Kuna usemi unaosema Roma haikujengwa kwa siku moja. Vivyo hivyo Dodoma haitajengwa kwa muda mfupi, lakini jitihada kwa upande wa serikali zinaonekana. Mkuu wa mkoa ameyasema yote, lakini pia Baba Askofu Chilongani naye amesema mambo ambayo yanafanyika ndani ya Dodoma. Lakini niseme pengine mwakani tutaitana wana Dodoma sasa tuelezane yale yote yaliyofanyika, hatua iliyofikia, yaliyokamilika na yale yaliyokamilika wakati tunafungua, wana Dodoma watakuwa wanayaona. Ndugu zangu, wakati nikielekea kuhitimisha, nijielekeze kwenye ombi lililowasilishwa na Baba Askofu Chilongani kupitia risala yake, na hili ni ombi la ardhi. Sa pamoja nami hapa namuona kuna Bwana Rasi wa Dodoma, kuna mkurugenzi wa jiji, lakini inawezekana ya mambo ni ya kitaifa. Naomba uniachie nilibebe nikalifanyie kazi. Nihitimishe ndugu zangu kwa kuwasihi viongozi wa kanisa hili na viongozi wote wa dini nchini kuendelea kuliweka taifa letu katika mikono salama ya Mwenyezi Mungu ili lidumu katika amani, umoja na mshikamano. Kamwe tusikubali kuyumbishwa na mtu yoyote yule asiyelitakia taifa letu mema. Kabla sijahitimisha kabisa, sasa nishukuru. Nishukuru sana kwa mara nyingine kwa mwaliko huu. Niwashukuru wote mliohudhuria katika hafla hii na kufanya tukio hili leo lipendeze jinsi lilivyopendeza. Nivishukuru vikundi vyote vya kwaya na wote walioimba hapa kwa ujumbe mzuri waliotoa kwa waumini lakini kwa taifa. Nishukuru kwa zawadi nilizopewa hapa. Nilishashukuru kwa itifaki ya Biblia, lakini nishukuru kwa zawadi ya Bi Mariam. Na nimeambiwa Mariamu ana mimba, ni mjamzito. Matakwa yangu azae mtoto wa kike, lakini nadhani Bi Mariam anaenda kumzaa Isa. Sasa akipatikana Isa, yani Yesu, itabidi nirudi unielekeze Baba Chilongani nimfanyeje. Itabidi nirudi nipate maelekezo. Maana Mariam si mama wa Isa.